Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nipo studio hapa. Ndani ya studio zetu tupo na kijana ambaye ana kipaji cha uchoraji. Tutapata kujua mengi kuhusu yeye. Tunajua vipaji bwana vinapatikana sehemu ambazo wanapatikana watu wengi. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamza Emmanuel Bosco.
Hamza, upo darasa la ngapi?
Nipo darasa la 6
Katika shule ipi?
katika shule ya msingi Kabanga.
Shule ya msingi Kabanga ambayo inapatikana katika wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera, si ndio?
Ndio.
Okay, Hamza, umetuambia wewe ni mchoraji na kama anavyoona mtazamaji hapo kuna clip inapita, Hamza akiwa anachora. Hamza bwana, umetuchorea Rais Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Kwanza kwa nini umeamua kumchora Rais Samia?
Nimeamua kumchora kwa sababu ni rais wa nchi yetu na nimependa nimchore tu.
Rais Samia ni rais wa awamu ya ngapi
Rais Samia ni rais wa awamu ya 6.
katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sawa, umepatia. Bwana mtazamaji, kijana amemchora Rais Samia, lakini sasa tunataka kujua kipaji chake, labda alikigundua vipi kwamba yeye anajua kuchora. Hivi ilikuwaje kwaje mpaka kuanza kuchora?
Wakati nilipokuwa darasa la pili, nilikuwa nachorachora, kila ninachokiona nilikuwa najifunza kuchorachora, mpaka nikafika darasa la 4 ndo nikaona kipaji kipo vizuri, mpaka darasa la 5, mpaka sasa hivi darasa la 6 ndo naweza kuchora kama hivi.
Kwenye upande wa uchoraji, kuna kwa upande wa nyumbani vipi? Wanakupa sapoti yoyote kwamba kwenye kukusaidia kutafutia mazingira labda ya kalamu, mazingira ya nini, wanasaidia hivi?
Ndio. Ndio nasaidiwa.
Hawajawahi hamna mtu ambaye amekukatisha tamaa kwamba usichore nini acha, hamna?
Hapana.
Okay, sawa. Kipaji chako labda unatamani uwe wapi sasa baada sasa ndio unachora kwa sasa, unachora vizuri, tumeona umemchora Rais Samia.
Ndio.
Vile vile ile picha ambayo wengi wanatumia kuiweka ukutani, tunataka kujua sasa lengo lako na baadaye, baada ya kuhitimu elimu yako unataka ufike wapi, yani uwe wapi yani?
Yaani nataka niwe yani mchoraji bora yani.
Uwe mchoraji bora.
Ndio.
Sawa, ukiachana na kumchora, mtazamaji, tusiwe tunaongea, umeona hii picha bwana, huyu hapa ni picha ya Rais Samia kama unavyoona, amemchora kijana Rais Samia kwenye muonekano. Kwa hiyo mbali na kuchora picha za, hebu tuonyeshe picha zingine kwanza kwa watazamaji wanatamani kuona, maana mchoraji bwana hukosi kuwa na picha nyingi. Moja moja tuonyeshe, tuonyeshe vizuri watazamaji. Mtazamaji, umeona picha? Huyu anafanya nini hapa?
Huyu kambeba mtoto.
Huyu amebeba mtoto.
Ndio.
Mtazamaji, unaona ni mama amembeba mtoto. Sawa, nyingine?
Hii hapa.
Huyu ni nani?
Mnyama pori anaitwa chui.
Chui. Kwa Kiingereza anaitwaje vile?
Anaitwa tiger.
Tiger.
Ndio.
Bwana, umemwona mnyama tiger huyu, chui? Kijana na kipaji. Nyingine? Huyu nani huyu?
Huyu tu nimechora sharubaro sharubaro hivi.
Sharobaro. Bwana, umemwona sharobaro? Sharobaro ni nani kwanza? Unajua maana ya sharobaro?
Ndio.
Sharobaro ni mtu wa aina gani?
Yaani ni mtu anayevaa yani kiuni kiuni hivi.
Sharobaro anavaa kiuni kiuni. Yaani muonekano wake unakuwaje?
Yaani anavaa mavazi yasiyo ya staha.
Yasiyo ya star. Huyu ndio sharobaro.
Ndio.
Huyu naye
Wanamuita punda.
punda. Uliangalia sehemu yote au ulichora tu kutoa idea kichwani?
Hapana, nilichora kutoka kichwani.
Bwana, unajua kuchora sio mchezo. Natamani siku moja uje uchore picha yangu bwana. Umeona punda huyu? Huyu ni punda yule wa ambao watu wanamtumia kupanda labda nini, si ndio?
Ndio.
Kwa maana kuna punda milia. Ndo michoro ambayo ulikuwa umekuja nayo leo, si ndio?
Ndio.
Mtazamaji, kuna mengine?
Lakini kuna mengine yuko hapa.
Sawa, na mtazamaji naamini atakuwa ameenjoy. Kipindi ni School Bus, nipo na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Hamza ambaye ana michoro mbalimbali. Bwana ametenga mpaka daftari lake. Hebu shuhudia hapa.
Kuna nyingine tena.
Kuna picha ya mama. Huyu anafanyaje? Mbona mkono uko shavuni?
Anajifikiria.
Anajifikiria. Mtazamaji, umeona anajifikiria kabisa mama huyu.
Na hapa tunaona huyu naye vipi?
Anapiga magoti.
Yupo kanisani eh?
Anaomba.
Okay, mtazamaji umeona huyu bwana unaambiwa yupo anapiga magoti, anaomba. Kuna umeona hii ndege aeroplane, si ndio?
Ndio. Ndio.
Itakuwa ya Tanzania hii bila shaka. Bwana, najua ya Tanzania wewe ndio hii hapa bwana. Ana michoro mingi mingi sana tumeona. Tumeona kuna pikipiki ya aina ya Sanlg. Kuna jamaa amekaa hapa. Hivi hizi idea huwa unachukua muda gani kufikiria kwamba nataka nichore nimchore fulani, unatumia muda gani kuzipata hizi idea?
Wakati nikishika vifaa vya kuchorea, nafikiria hivi nichore nini, nafikiria kwamba hata hapo nikiona barabarani mtu anaendesha pale pikipiki nasema acha nijaribu kuchora. Natumia zile idea hata bila kumwangalia.
Yaani kimfano umepita barabarani, umeona mtu yupo kwenye pikipiki au mama kambeba mtoto mgongoni, unaweza ukawa na ile idea kichwani, ukarudi, ukashika kalamu yako, vifaa, ukachora ikawa fresh.
Yani ndio. Ndio.
Sawa, sasa watazamaji wameshashuhudia vipaji vyako, umechora.
Ndio.
Simamia TV inaangaliwa na watu wengi. Kuna watu wapo Marekani, wapo Sweden, kuna mkurugenzi wa Simamia TV anaitwa Baraka Bitalio ambaye yupo Marekani. Sasa hivi anatazama pia video hii. Lakini kuna Watanzania wengi, kuna ambao wapo hapa Kabanga, Ngara, mkoa huu wa Kagera, lakini Tanzania kiujumla na mikoa yake ukijumlisha.
Ndio.
Sasa unawaambia kitu gani kutokana na kipaji chako?
Mimi nawaambia nataka kuchora, yani nije kuwa star wa kuchora. Natamani watu wengi waone kipaji changu. Ndo najua kuchora. Sasa natamani hata rais angeona picha hii kwamba na nimeweza kumchora.
Unatamani kuona rais angeona picha hii ujue kama hivi kama unapata nafasi, ikitokea umepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, neno gani la kwanza ambalo wewe utamwambia?
Ndio. Nitamwambia ni kiongozi bora, na ni kiongozi anayeipa maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Na anapendwa na watu wengi, ndio maana upendo wangu umenifanya hadi nikaweza kumchora.
Upendo wako umekufanya mpaka ukamchora Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Lakini kuna vijana ambao wana vipaji, si ndio?
Ndio.
Lakini vijana hawa hawatoki kwenye media, lakini vile vile kuna wazazi ambao wanawaambia, wanakuwa wanakataa, hawataki hao waendeleze vipaji vyao. Unawaambia kitu gani?
Mimi nawaambia tu waweze kuwahimiza watoto wao waoneshe vipaji vyao, ili na pindi watapokuwa watu wakubwa, wao wakijulikana kwa watu wengi na wao wakichora na kuonyesha vipaji vyao, ndo wanaweza wakapata hata pesa nyingi.
Kitu gani una vitu gani vya kuvizingatia wakati wa ukiwa unataka kuchora, vitu gani huwa unavizingatia zaidi?
Ndio ambavyo navizingatia. Kwanza naenda sehemu ambapo yani pametulia, hamna kelele. Pia yani naenda sehemu mahali pasafi. Na nakuwa msafi wakati nikifanya kazi zangu. Ndo maana nachora vizuri hapa. Na pia nazingatia kupata penseli. Kama namwambia mama ninunulie hapa daftari, mimi najua kuchora, kwa hiyo nataka daftari ili niwe nachora niweke kumbukumbu.
Sawa, neno moja sasa likiwa ndo tunaenda kumalizia kipindi chetu. Tunajua una kipaji ndio, lakini kama unabidi uongee sasa na mtazamaji kwa yule ambaye atatamani kukiendeleza kipaji chako, iwe kwa kukupa vifaa ama kwa kupeleka. Hata kuna shule tunafahamu zipo kwa ajili ya vipaji mbalimbali. Ongea naye sasa muda huu kupitia Simamia TV.
Yani Hivi rudia.
Yaani wewe si una kipaji cha kuchora na tumeona hapo umejielezea.
Ndio.
Sasa ili watazamaji wajue nini unahitaji ili ukuze kipaji chako. Ili ukuze kipaji chako unahitaji nini? Unahitaji pesa au kitu gani umepungukiwa? Pesa, umepungukiwa labda vifaa, namaanisha penseli, peni, rangi na vitu vingine, makaratasi, au kitu gani unahitaji ili ufike mbele kama mtu atahitaji kujitokeza sasa kudhamini?
Nahitaji pepa kama hizi hapa, white paper.
White paper.
Pia nahitaji na rangi, rangi za kuchorea.
Rangi.
Kama nikipata hizi na rangi na penseli, basi kipaji changu kitakuwa.
Sawa, naamini mtazamaji umejionea na kijana amezungumzia hapa Hamza ana kipaji kikubwa tumeona. Unajua kumchora mtu kwa yani, ukiangalia picha ya Rais Samia bwana ni kama mwenyewe. Naamini utakuwa unaona hata wakati jinsi alivyokuwa anachora hapa kama amemchora Rais Samia ni kama alivyo, na anahitaji support yako kwa wewe ambao unaweza kumsupport, rangi, kupata rangi za kutosha, rangi zote kuanzia nyekundu, njano, nyeusi, blue, sijui, yani rangi zote ambazo zinahitajika, kijani. Lakini vile vile penseli, vifaa, na maanisha na hizi white paper, rim kama anapata rim.
Ndio.
Lakini vile vile naamini kijana huyu ana ndoto kubwa na anatamani kufika mbali pia. Kama kuna mtu anahitaji kucholewa tu picha yake, vipi? Unaweza ukamcholea na akakupa gharama fulani kidogo. Kama anahitaji pia, kama mtu anataka umchole yeye pia unaweza ukamchora.
Ndio naweza, lakini kwa kumwangalia.
Sawa mtazamaji, ndiye lazima muangalie. Mtazamaji, kama pia unahitaji kuchorwa kwa kuangaliwa, akikuangalia anaweza akakuchora vizuri kama ulivyo kwa gharama nzuri kabisa. Sisi Simamia TV tupo kwa ajili ya kusupport vijana. Unaweza ukaja kwetu ofisini kwetu ama ukapiga kupitia namba unayoona hapo, tukakukutanisha na kijana, kijana akakuchora vizuri kama ulivyo, iwe kuchora eneo lako, kuchora wewe kama ulivyo, na labda na familia, hata akiwa na familia, wamekaa familia hivi unaweza kuwachora kama alivyo.
Ndio naweza.
Sawa, gharama bwana, tukiwasiliana ukija hapa ofisini na yupo kijana mwenyewe, gharama utazijua hapa hapa. Sasa siamini kama gharama itakuwa ni kubwa sana, lakini yote kwa ajili pia njia ya kumsupport kijana apate kukuza kipaji chake, lakini vile vile apate kufungua hata ofisi yake hapo baadaye, si ndio?
Ndio.
Lazima uwe na ofisi ya uchoraji. Kama ushatembea sehemu nyingi unakuta kuna sehemu andikwa tunachora sijui na nini, zile ofisi kuna picha zimechorwa labda ya Nyerere, ya nani ya nani, zimewekwa pale picha nyingi tu za wasanii.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye pia una ndoto ya kumiliki ofisi naamini, ili upate kuchora na upate kuingiza pesa yako.
Ndio.
Mtazamaji, asante sana kwa kutufuatilia Simamia TV na Simamia.com. Nilikuwa na kijana Hamza. Hamza nani vile?
Hamza Emmanuel Bosco.
Hivi ni mkazi wa wapi umesema? Unaishi wapi?
Naishi Kabanga.
Kabanga. Kabanga sehemu gani?
Naishi katika kijiji cha Mkukumbo.
Mrukukumbo. Okay, na wazazi wako wanaishi wapi?
Wanaishi hapo hapo Mkukumbo.
Mrukukumbo.
Katika karibu na kanisa la Anglikani.
Kanisa la Anglikani. Wewe ni mzaliwa wa huku kabisa?
Ndio mimi ni mzaliwa wa huku.
Unajua Kiangaza?
Ndio najua Kiangaza.
Kuna kimfano huyu bosi wetu ni Mwangaza pia ambaye yuko Marekani. Hebu unaweza kuzungumza kidogo kwa Kiangaza kwa kumwambia karibu kutazama kipindi hiki kupitia Simamia TV, lakini vile vile unaweza kuzungumzia kipaji chako kwa ufupi tu kidogo. Unaweza kumkaribisha angalie kipindi chako. Usione aibu, lugha ni nzuri, unajua ukijua kilugha ni nzuri.
Karibu kuraba igipindi chacu cha Simamia TV. Karibu cyane ho hose huri urebe kino gipaji canje, kandi uzoze kwi ofisi yawe kugira urabe undabe njewe hamwe n'igipaji canje. Karibu cyane.
Aya, mtazamaji, naamini kwa wale ambao ni Wahangaza watakuwa wameelewa. Naamini unaweza kutafsiria kidogo hapa, maana Kwa tafsiri.
Ndiyo.
Tafsiri maana kuna mwingine anaweza kawa hajaelewa.
Tafsiri ni hivi. Karibu katika ofisi yetu, uje unione na mimi muangalie kipaji changu. Popote ulipo utaviona na kama una uwezo unaweza kufika.
Mimi nikushukuru sana Mr. Baraka, au sio?
Ndiyo.
Naamini wameona kipaji chako, basi matokeo yatatokea. Kama kuna chochote mtazamaji, unaweza ukawasiliana na sisi ukaja ofisini kwetu hapa Kabanga, ambapo karibu na sheli ama karibu na kituo cha daladala. Ukifika hapa moja kwa moja, basi utaona pembeni yako kuna bango limeandikwa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, asante mpaka muda mwingine.